Mama Suluhu Samia, Tanzanian president. Ulienda kung'ang'ana na kiti cha Magufuli. Uliona ulipewa kiti cha bure sababu Magufuli alikuwa amekufa. Umeng'ang'ana nayo for the first time, umeenda kuface the electorates. Ukakuwa mwoga mpaka uka avoid competition. Sasa nchi ya Tanzania imechomeka. Sicheki, sikuchekelei mama, lakini nataka nikukumbushe, ulitusi wa Kenya na hiyo it is in record. Ukasema Wakenya msichome, mumechoma nchi yenyu, mumeharibu nchi yenyu, munakuja hapa Tanzania kufanya uhalifu. Ukafukuza watu wetu vijana walikuwa wanafanya biashara ya hawking in Tanzania. It's in record. Mama Suluhu ukamtesa Boniface Mwangi, Gen Z wa Kenya, akakuwa tortured in your chambers, Tanzania chambers. Martha Karua akakuwa detained in airport, yeye na former Chief Justice Mutunga. Mama Suluhu ukatusi wa Kenya ma Gen Z. Ulikuwa aware kuwa hii kitu ingekuja kukugeuka ikuje kwako nyumbani? Ulikuwa unapayuka kwa nini? Unajua hiyo kitu ulikuwa umekalia ni ya marehemu. Sasa ndio unaenda kutafuta marehemu John Pombe Magufuli. Sasa ndio unaenda kutafuta namna ya kujitafutia kura we mwenyewe. Umeogopa kuface the electorates. Umeogopa competition. Umecollapse democracy. Democracy ya Tanzania umeizika. I thank the Gen Zs of Tanzania coming out and taking responsibility, taking charge of your country. Na hizi demands Gen Zs wa Tanzania wamedemand are very valid and genuine. One, wanataka Mama Suluhu aondoke. Tume ya uchaguzi iandae uchaguzi mpya Tanzania. Jina ya Tundu Lissu na viongozi wengine ipatikane pale ndio wananchi wa participate kwa elections. Third, wanataka the new constitution in Tanzania. Valid requests. Sasa unaona mama unakimbia kutafuta Jakaya Kikwete, akimbie kwa Uhuru Kenyatta. Umemtuma akuje kwa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta akuje kuleta amani Tanzania, aongelesha wa Tanzania ndio watulie, walete amani, ndio ulete Tundu Lissu na wengine watengeneze nusu mkate, serikali ya nusu mkate. Nataka nikwambie Uhuru Kenyatta amekataa hiyo request, amedecline. Amesema mwende mtafute African Union wakuje hapa kuleta hiyo upatanisho wenyu. Sababu Uhuru hataki kujiingiza kwa siasa mbovu. Anakuja kuleta upatanisho ama mahusiano Tanzania wakati wewe unakanyaga mambo ya demokrasi. Hiyo shida iko Tanzania, bado iko Kenya. Kenya labda Tanzania imecopy notes za Gen Z wa Kenya. Kudos ma Gen Z wa Kenya. Tanzania sasa imefanya ile jambo. It is 3 days protests. Mali imeharibiwa Tanzania. In fact, barabara nyingi, magari zimechomwa. Sisemi kama hiyo ni njia mzuri, lakini ukiwa president, why can't you allow democracy to prevail so that competitors wako wakae kwa debe? Sasa hii kitu inafaa kuwa lesson mzuri kwa taifa letu la Kenya. Pia tunajiandaa kwa uchaguzi 2027. Hope Ruto is learning some lesson. Allow your competitors to participate. I know Kenya, we are advanced in democracy. That's why at some point we are moving the right way. At times we caution president and we challenge president until we get it done the right way. So, ku avoid, for example, eti Ruto sasa ametoa Matiang'i kwa race. Eti sasa nani yuko kwa race Kalonzo Musyoka eti sababu ameondolewa na Ruto. Hiyo si Kenya. Hiyo haiwezi kuwa Kenya. Afadhali Tanzania. So ni lesson mzuri majirani wetu tumejifundisha kutoka kwao. Lakini Mama Suluhu nakwambia itakuwa worse than you are seeing now. Ulijigamba ukajipiga kifua mama. Sasa angalia, beba msalaba, beba msalaba na ni mzito sana. Songa mbele na kuonea hapo. Mie Nruche nimeendorse hiyo. Nikasema.